Ujoto wa ligi kuu ya NBC katika mwendelezo wake, na hapa ni Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo unachezwa mchezo mwingine, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Azam FC dhidi ya KMC. Ilikuwa ni mchezo wa kwanza walipoingia kambani Mateo Anton Simon dakika ya 13 na Hassan Kabunda dakika ya 90 ya mchezo, na bao la kufutia machozi likifungwa na Charles Zulu kwa upande wa Azam Football Club. Hapa Azam FC wakianza na kikosi chao ambacho kimeanza katika michezo takriban mitatu iliyopita, Ahmed Ali akiendelea kusalia golini, lakini pia kikosini akisalia Paul Katema kama ambavyo amesalia Prince Dube na Rodgers Kola. Kwa upande wa Azam, kwa upande wa KMC, Faruk Shikalo yulangoni, Nixon Kibabage upande wa kushoto, Kevin Kijiri kulia, Mohamed Mkono ni mwamuzi msaidizi nambari 1, wakati Arnold Bugado ni mwamuzi msaidizi nambari 2. Mwamuzi wa kati akiwa ni Ramadhan Kayoko Etu Gubei. Na icheza kanda ziwa dhidi ya Geita, lakini pia dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar ambapo walipoteza kwenye uwanja wa Kaitaba, lakini wakicheza michezo minne mfululizo bila clean sheet dhidi ya KMC hapa kwenye uwanja huu. Kabumbu ikiwa inaanza, kumbuka ni ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, vita kati ya Azam FC dhidi ya KMC. Sebo pembeni kwa Paul Katema ambaye ni kama vile amejimilikisha namba ya ulinzi wa kulia licha ya kwamba kiasili yeye ni kiungo wa kati. Mudathir Yahya Bas, Ismail Aziz na cross ndani, Rodgers Kola, Prince Dube Mpumelelo, bado Kola! Kama bado walikuwa wamelala, basi wanaamshwa na kishindo kikali kutoka kwa mshambuliaji matata. Amenyanyuka kwa furaha kocha Abdul Hamid Muallin, wananyanyuka kwa shangwe mashabiki wa Azam Football Club. Inawaka kwa moto usiotoa moshi wala majivu Azam Complex. Mudathir Yahya Bas na pasi ambayo ilifika kwa mguu wa kulia wa Ismail Aziz Kada, wakajichanganya walinzi wa KMC. Pasi ya kisigino ya mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube inazaa matunda kwenye mguu wa kulia ambao mara zote hautaki dhihaka wala utani katika lango. Rodgers Kola akiandika bao kwa Azam Football Club na Azam FC wakitangulia. Unaweza ukasema visigino ama kisigino cha Prince Dube kina macho, lakini hapana, ni sifa ya mchezaji ambaye yu makini muda wote. Nafasi nyingine kwa Rodgers Kola, kwa Prince Mpumelelo Dube, anampunguza mtu Dube, Mpumelelo kwa Rodgers Kola, bado anao Azam FC. Ismail Aziz, mwamuzi anasema hakuna obstruction, aliyofanya ni fair challenge Kevin Kijiri. Wanao bado KMC. Kibabage anaikiwa 1-2, anadhibiti uzuri Charles Zulu na anachezewa ndivyo sivyo, ya kusaidia ulinzi na kumpa kazi nyepesi mlinzi wake wa kushoto. Sheva Raja Athman cheza pasi nzuri sana kwa Kevin Kijiri, aka cross ya chini chini, anakataa Daniel Amoah. Ni mpira wa kurushwa kuelekezwa Azam FC. Miraji Athman sasa yeye dhidi ya Bruce Kangwa. Miraji Athman kwa Kijiri, Kevin aka cross ndani huku, hakuna mtu wa KMC aliyenufaika na mpira ule, na anachelewa Nixon Clement Kibabage. Cross nzuri sana ya Kevin Kijiri, cross chonganishi wote katika eneo lao KMC. Mudathir anajaribu kupenyeza mpira, foul. Sadala Lipangile nahodha na mlinzi wakati wa KMC anacheza ndivyo sivyo. Aziz Kada, winga wa zamani wa Tanzania Prisons, anayekipiga kwa sasa kunako Azam Football Club, anaruhusiwa kucheza sasa. Rodgers Kola nje, hesabu zake hazikwenda kama imewekwa cross ndani huku anakamata mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula. Ni foul. Sadala Lipangile yuko chini. Sadala Lipangile yuko chini, lakini pia Ismail Aziz Kada yuko chini manja, kitu ambacho kinafanya mchezo huu uendelee kwenda kumvaa mzima mzima. Sadala alikuwa katika faida ya mpira.
Ismail Aziz akaenda juu. Wow. Wanacheza maridadi mno Azam Football Club. Inawekwa pasi moja sasa kwa Prince Mpumelelo Dube, offside. Isivyo bahati kwa Prince Mpumelelo Dube. Iman Salula. Pasi moja nzuri sana baada ya kunyakua mpira Mudathir Yahya. Naam, yu sahihi. Senior Assistant Referee Jean Baptiste Mugiraneza. Anaekewa tena Muge. Anageuka mbele ya Mudathir Yahya Abbas. Mwamuzi anasema ni fair challenge. Mudathir Yahya inapenyezwa tena kwa Rodgers Kola! It's him again. Rodgers Kola anaandika bao la pili kwa Azam Football Club. Kipi kitamzuia kuonesha makali yake kwenye uwanja wa Azam Complex? Kinara wa magoli kwenye kikosi cha Azam, nyota wa kutumainiwa wa kocha Abdul Hamid Muallin. Walifanya mzaha KMC ukatumbua usaha. Mudathir Yahya Abbas, water pass. Umaliziaji wa viwango kwa mshambuliaji wa viwango Rodgers Kola akiwaadhibu kwa mara ya pili. Fimbo iliyowachapa kichwani KMC inawachapa moyoni kwa mara ya pili kwenye uwanja wa Azam Complex. Pasi maridadi iliyopita katikati ya miguu ya Sadala Lipangile inamaliziwa kwa ufanisi wa hali ya juu na Rodgers Kola akiandika bao la pili na bao la 8 katika NBC Premier League. Hii Sebo Kenny Ali anapoteza kwa Prince Dube sasa. Prince Dube, pasi moja nzuri kwa Rodgers Kola. Looking for hat-trick. Anaitafuta hat-trick Rodgers Kola. Wanapoteza Azam FC, wananufaika KMC. Sheva Emmanuel Mvuyekure anatibuliwa mipango ile, lakini ni kwa kuchezewa ndivyo sivyo na Mudathir Yahya Abbas. Akilalamika Emmanuel Mvuyekure, akilalamika Mudathir Yahya Abbas kwamba alikwenda kwa lengo la mpira na akaucheza mpira. Fair play kutoka kwa mtengenezaji wa bao la pili la Azam FC Mudathir Yahya Abbas. Za mpira mrefu ndani kumtafuta Mateo Anton, Kenneth Muguna, Kenny Ali, Hassan Salum Kabunda kwa Nickson Kibabage, weka cross ndani huko, anatoka mlinda mlango Salula, umemtoka mpira lakini anaukamata tena. Ametulia nao Ahmed Ali Suleiman, cross ile alinyaka ikamtoka na akaedwa nao Rogers. Weka pasi kwa Kada Ismail Aziz, amekwenda yeye, mpira ameacha nyuma. Foul. Anaishia kucheza foul kwa Faruk Shikalo. Ismail Aziz Kada. Golden pass. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika Azam Complex, faida kwa Azam FC, mabao mawili ya Rodgers Kola. Uwanja ni ule ule Azam Complex Chamazi, ligi ni ile ile NBC Premier League. Kipindi cha pili, mtangazaji ni yule yule Alwatan Ramadhan Goda. Mudathir Yahya Abbas fanya Azam FC kupitia mtengenezaji wa bao la pili Mudathir Yahya Abbas akijaribu kupima mbavu za mlinda mlango Faruk Shikalo. Manu mpira mrefu anakataa Sebo. Mudathir Chazulu anampenyezea Prince Mpumelelo Dube, smiling killer Prince Dube nje. Ha! Aliweka kila aina ya spice ambayo unaijua wewe katika miguu ya Prince Dube. Alimpunguza mara ya kwanza na mara ya pili tena mlinda yule mlinzi Sadala Lipangile, lakini mguu wake kushoto Prince Dube unashindwa kuweka mpira kambani. Alipiga chenga huku anacheka. Akiwa tena Sadala Lipangile, versatile player, akicheza.
Katika nafasi zaidi ya moja, akimudu pia kucheza kama mshambuliaji wa kati. Sadala Lipangile inawekwa pasi nzuri kwa Nixon Kibabage, anaekewa tena Kibabage, Nixon Kibabage, nafasi yo! KMC wanaandika bao kupitia Miraji Athman Madengo Sheva. Nixon Clement Kibabage alifanya kazi nzuri katika harakati za kuokoa. Nixon Kibabage akautenga mpira mzuri sana kwa Miraji Athman Sheva na kuandika bao la kwanza kwa KMC. Azam 2 KMC 1, na inarejesha tena rekodi na historia ya michezo ya KMC na bae. Sheva anaweka cross ya chini chini, Manu goal kure alikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuandika bao la pili na la kusawazisha kwa KMC, lakini akapoteza. Lipangile, pasi nzuri sana kwa Hassan Salum Kabunda. Kenny Ali pembeni kwa Miraji Athman, amepita kwa kasi. Miraji Athman na cross, lakini mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Rodgers Kola kwa Mudathir, inawekwa pasi sasa ile kwa Charles Zulu, atafanya nini? Weka cross ya mguu ya kushoto, inakutana na kichwa cha Sadala Lipangile. Umiliki ni wa kwake, umiliki ni wa KMC. Anaweka tena ndani, Charles Ilanfya amegonga mtamba wa panya. Kutana na mguu wa Kevin Kijiri. Mashabiki wa wananchi wapo hapa. Mkurugenzi wa mpira wa Azam Football Club Dr. Jonas Tiboroha yuko hapa kama ilivyokuwa kwa CEO Popat. Ule mpira ambao ulionekana kama mzaha hivi, lakini uligonga mtamba wa panya. Nawekwa kona ndani, mchezo kwa kichwa, anaupangusa utoke nje. Abdallah Masud Abdallah Kabaye anaweka ndani huku, nakataliwa. Kibabage, Prince Mpumelelo Dube sasa. Dube Prince Dube hatari kwa Azam Football Club. Charles Ilanfya amesita, Kevin Kijiri na cross ndani, anakamata mlinda mlango Ahmed Ali. Cho Zulu Zulu Charles weka cross ndani, out of reach, nzuri mno kwa kuweka cross ya chini chini ndani, lakini ikawa mifupi miguu ya Ismail Aziz Kada, akashindwa kuuzamisha mpira kambani. Ameingia Tepsi Evans Theonasi kuchukua nafasi ya Charles Zulu. Azam sasa ni Mudathir Yahya Abbas, amepita kwa kasi. Bruce Ambrose Kangwa, pasi ni mali yake yeye dhidi ya Kevin Kijiri, anaingia kwa kasi Bruce Ambrose Kangwa, Bruce Kangwa, goal kick. Alimtikisa Kevin Kijiri akakubali, akaingia, lakini Kevin Kijiri akafanya kazi moja ya ziada mno kuhakikisha kwamba anamdhibiti Bruce Ambrose Kangwa. Cliff Buyoya anaingia kuchukua nafasi ya Miraji Athman kwenda benchi, mfungaji wa bao la KMC. Evans Tepsi na kona ndani huko, Dubek anakamata mlinda mlango Farouk Shikalo. Abdallah Kabaye jaribu kwenda kupambana, Cliff Buyoya anaucheza kwa mkono, anasema ni free kick, faida kwa Azam Football Club. Alijihakikishia kwamba amechezewa ndivyo sivyo na akaushika mpira kabla ya uamuzi. Cheza pasi ndefu, Bruce Ambrose Kangwa anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick. Inamlazimu kugangwa mlinzi wa kushoto wa Azam Football Club na timu ya taifa Kevin Kijiri akionyesha kadi ya njano.
Wa kulia sasa Hassan Kabunda, mpira wa chini chini unakwenda nje, ni kona. Sasa ni kwa kona chini chini, bado naondosha Israel Sospeter Bajana. KMC wakicheza na Azam Football Club. Yahya Zaid Omar akiingia kuchukua nafasi ya Rodgers Kola. Mabadiliko ambayo wanayafanya Azam Football Club, lakini pia Idris Ilunga Mbombo akichukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube. Bajana, Idris Ilunga Mbombo ameingia, bado damu inachemka. Idris Ilunga anaamua kujitoa mhanga. Masudi Abdallah Kabaye Abdallah, faul ya kiufundi iliyomdhibiti Idris Ilunga asiende kumsalimia mlinda mlango, na bahati iliyoje kwake hakuwa mlinzi wa pili kutoka mwisho. Itakuwaje hii? Yahya Zaid, mpira unabatiza ukuta kwa Masudi Abdallah. Azam Football Club wamesimama wachezaji wa bench. Agre Morris anauliza refa vipi? Kabla ya kona kuchezwa mpira unamalizika. Dakika 90 muhimu kweli kweli. Dakika 90 muhimu kweli kweli za furaha kwa Azam Football Club. Na full time katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Azam FC matajiri wa jiji 2, KMC 1.